La bonde la Kerio, eneo ambalo limekuwa likishuhudia utovu wa usalama kwa muda mrefu, wameombwa kufichua wakora ambao wanaaminika kuwa wametorokea katika jamii, haswa wakati huu ambapo serikali inaendeleza oparesheni ya kumaliza wahalifu katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa. Kulingana na afisa mkuu anayesimamia masuala ya amani katika serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet, Lawrence Mutwol, oparesheni ya kumaliza wahalifu katika eneo hilo imezaa matunda. Akiongea na wanahabari, afisa huyo amewarai wazazi kukaribia wanao na kuwapa ushauri unaostahili ili kuepukana na visa vya utovu wa usalama na vijana kujiunga na vikundi haramu, huku akiwaomba vijana kuwa katika mstari wa kwanza ama wa mbele katika kuleta amani bonde la Kerio.
I want to commend on the security detail, the KDF, the GSU and all the security operations for responding quickly and being able to recover those animals. So the situation is okay, except a few guys, there is kuna vijana wachache, a few guys who are still causing up around. But the entire community is peaceful. Na naomba jamii kila kijiji waweze kuongea na vijana hawa wawe isolated na waongeleshwe kuwacha hiyo mambo, sababu ni wachache sana, you can count, unaweza hesabu. Naomba jamii watusaidie. Naomba hawa vijana kama wanasikiliza waachane hiyo kazi. Nataka vijana wetu wa amani waendelee kusaka hawa watu, kusaidia kusaka watu hao.
Na kwenye